Suzi, mambo. Umeshinda aje? Umenimiss? Acha nipigie hapa Nyakerario nimpeleke na marada, nimwambie niko na chai moto. Halo, Nyakerario, habari yako mama? Unajua huku Kenya ni asubuhi asubuhi, maafternoon ni asubuhi asubuhi. Unajua huko niko sure mko karibu kulala. Oh, amjalala? Oh, mnalala? Oh, ndo mnataka kulala? Huku Kenya ni hivi hivi tu. Unajua pia mimi niko na hangover ndo nimetoka huko kwa ile harusi. Ile harusi ilikuwa imetesa wiki. Wewe ndio ujistretch huko. Unajistretch hapa aje kama KRG. Yes. Hey, nakwambia si harusi ya Prince Indah ilishika. Harusi ilishika nakwambia mama, harusi ilishika, ilikuwa ni mambo biad. Janabi alikuwa nao Winnie Nyar Migori. Nakwambia ile harusi ilikuwa ni panda na shuka. Ile harusi ilikuwa na peer pressure. Pale kama ulikuwa una pesa, ah? Si ndio nakwambia? Kwanza nakwambia Jalango. Jalango ni kama alikuwa amepangangi harusi from day one mpaka day mwisho. Ni kama alikuwa amesave tu zile pesa zake za MP, akasema lazima ataspend kwa hiyo harusi. Yes. Jalango alipiga luku, alafu alikuwa wanavalishwa na Bolo Yang. Si no, Bolo Spock. Bolo Spock. Alikuwa alivalisha karibu kila mtu. Kila mtu wa hiyo alikuja hapa harusi alivalishwa. Watu, yes. Mwenye hakuvalisha tu ni Tumbili na Jackie. Juu nilikuwa naangalia dress code ya Tumbili na Jackie. Hazikuwa zina Spock. Yes. Bola kuna ubaguzi kidogo because ukiangalia venye Tumbili ya alivaa tu hizi za SDA kama za SDA tu, alafu ilikuwa na makamba kamba. Mambo ilikuwa nywe, vitu vilikuwa sambamba. Yes, Bolo Yang alivalisha sasa shida watu walikuwa wanadhani wanakaa priest. But nakwambia hii inaitwa traditional. Kina GK. Wewe unajua GK? GK huyu ajiriki GK serikali pia alipiga luku. Hata kama Manchester ilichapa alipiga luku akakuja pale. Alafu sasa nakwambia marafiki wa Prince Indah. Umesikia ngoma ya Prince Indah la usipenda nikanye. Janabi nikanye. Yawa jawa kadongo usiepe ao. Prince Indah kumbe kuna marafiki. Marafiki wako walikuwa na pesa. Sasa tujiongelea convoy. Convoy ni mstari hatu hii mlolongo ya magari. Convoy nakwambia Prince Indah magari zilikuwa tu pale V8, Lexus, TX mpya. Lineup ilikuwa gari kali kali. Sikuona Probox kwa lineup pale, hata Probox ingepata ingekuwa kwa lineup ingeona hata aibu. Yes. Mambo ilikuwa hata Vitz ungepata. I think msa alikuja na gari kidogo ni Jeep. Hii Jeep hii. Yes. Prince Indah invest. Haya sijakwambia mama sasa pale ndani. No, kabla Oga Obinna. Oga Obinna wale, yani nakwambia harusi ya Wajaluo ni expensive. Iko na kapia mandege zilikuwa zinalanda hapo Migori ni kama nonsense. Obinna alikuja na ndege yake. No, inaitwa chopper. Ilikuwa inakuja, alafu alikuwa ametuma watu kwa ground kina Omosh. Omosh alifika pale kwa ground mapema. Unajua Omosh lazima afike mapema, make sure kila kitu iko set. Yeye na Munez. Munez for nakwambia harusi ilikuwa imeshika. Munez alikuwa pale amejaza, amesitunya. Anakuja bosi, bosi ameingia pale, ameingia. Watu wakaanza kusema Obinna, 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 Obinna mpaka wakasema bwana harusi. Aya, hiyo isitoshe, si wameingia. Alafu najua wanasemanga hata kila harusi ikianzanga mbaya inamaliza vizuri. Mvua ilinyesha lakini nini? Prince Indah akakuja pia na ndege yake, akaingia kwa jeep. Unajua nakwambia juu huko kabla news ifike kina Trump wafanyie ile kitu, nakwambia jeep. Wamama wakajitokeza, alafu MC of the day ilikuwa ni Oga Obinna, alichafua. And then Terence pia akafanya mambo yake. Event ilikuwa ni panda na kushuka. Alafu unajua event ya hii harusi ya Migori kuna watu walipata chance ya kucheza na ndege. Kina Tumbili.
Wacha Tumbili alipata chance ya kwenda kucheza na ndege na helicopter za kina
Wewe ulichezea ndege yangu? Yeah?
Nachezea ndege yako. Na umeweka spear hapa.
Obina na kina Prince Indah.
Umeweka spear.
Yeah? Nani ameweka hazard kwa hii ndege?
Yeye na chance. Nakwambia watu walijinice. Yaani watu mpaka kila mtu ulikuwa unaona ndege helicopter hivi na macho. Unajua kuna watu hawajaona helicopter na macho. Ulikuwa unaona helicopter na macho hivi. Unaweka starter, unaweka alternator, unaweka hazard. Unaweka brake. Tumbili amecheza na helicopter za huko kama zote. Sija kuambia sasa kwa harusi sasa. Winnie sasa. Winnie pia alikuja na rafiki right woman wa Winnie alikuwa huyu bibi ya Bolo Yang, Bolo Spock. Mweni. Yeye ndiye alikuwa Redman. Sasa tukafika pale watu wakadance. Watu wakadance, watu wakadance. Alafu kitu ilikuwa inanishangaza kwa hii harusi, unajua harusi bibi harusi anatuponga pesa. Sikuona 50 bob ikitupwa kwa hiyo hapo kwa hiyo majigabu yenye bibi harusi hapo. Pesa ilikuwa inatupwa pale ni dola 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 dola. Ndio nakwambia kutaka unajua marafiki. Nasikia Winnie alitoka hapo na 6 million. 6 million. Akatoka tu na kusplash. Sasa Prince Indah akaingia. Akamuosha na pesa cha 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 cha. Keki. Keki tulikuwa tunaongea second floor. Hata si third, second floor. Unaona hizi nyumba za Kitisuru. Keki ilikuwa inatoshana hivyo kama nyumba za Kitisuru. Keki kubwa ilikuwa inakaa tu ukiangalia hivi. Hata na hizi keki zetu ndogo ndogo yenye tunanuanga kilo moja 1500. Pale keki nasikia ilikuwa imetoka tu London. Ikapita Berlin. Ikaletwa. Aki watu walijinice. Mimi nasema aki harusi ya Prince Indah imepatia vijana pia pressure. Sasa hii kila msichana anataka olewe na Mjaluo. Kwa sababu ile kitu unajua Prince Indah ni mtu ameinvest. And then Winnie ni mwanamke mzuri. Amekaa na Prince Indah from chini mpaka juu. Ameona Prince Indah akiteseka, Prince Indah akitembea from Lucky Summer mpaka kwa stage akihangaika akidansi ile maseli zake. Sasa Prince Indah ni legend. And then anafanya harusi. Hata mimi nitaambia hapa Onyango asikimbilie hizi kamwe stay. Atulie kama Prince Indah. Yaani Prince Indah, alafu kilifika mahali sasa Prince Indah anasema yes I do. Unakumbuka sauti ya Prince Indah jana bi? Yes I do. Wow, wow, wow. Kidogo. Yes, unanisikia? Nakwambia Alafu kwa Prince Indah kuna marafiki wengine pia sikuona, sikufurahia. Kuna maadui wasanii wenzake wengine hawakutokelezea. Si vyema. That's unprofessionalism. Yes. But mimi ingine si ya kuambia KRG the donkey, no, the Don. Alipatikana anauza makaa, but naona hiyo ni kama ni ngoma mpya anataka kutoa. Yes. Sijafurahishwa. But then umeona hii mambo ya huu bibi ya Eric, ex wa Eric Omondi. Venye si waliachana, sasa ameenda kwa nyumba ingine akasema aje? Akasema baby step. Sasa anasema ana start from zero. Ukiangalia nyumba anasema I'm starting from zero. Bana, nyumba ni kali kushinda hata nyumba ni sijui 3 bedroom, yani nyumba iko like sijui ni Kitisuru ama wapi, anasema starting from zero. Which God is she serving? Yaani mimi nikiona watu wanaanza from zero, mimi najonga mtu anaweka mattress, anaanza na nyumba ya mawe ya matope ya 1500. Yeye ana start from zero na nyumba ya 70,000 surely. Mama, mimi sitaki kupotezea data. Sijasahau kwa harusi ya Eric ya Prince Indah kuna watu pia walikuwa na opinion zao. Rose anatoka Damaros ama Damaros, Diana Ross ama Damaros. Damaros bana ameweka wivu. Ameweka wivu vibaya sana, anaanza kusema oh, si harusi ya Prince Indah watu walikuwa wamevaa na kaa priest, wakaanza kuchambua pia Winnie. Wanachambua Winnie sijui ati Winnie oh, nguo zake zizi zinakaje. Mimi nakwambia kwa mama, ndio maana Kenya hakutakuwa na president mwanamke juu tuko na wivu. Kwa plot tunakosana, kwa kanisa tunakosana, tumejaa wivu yenye isaidi. Sasa mtu anafanya harusi yake baada tumwambie congratulations, tunaanza kumtusi. Mimi sikufurahia. Si vyema, si vyema, si vyema. Acha nakupigia, nataka kwenda, unajua leo ni Monday. Suzy, nataka kupatia hii mbwa wangu chakula. Tutaongea.
Sawa sawa mama. Otherwise nitumie tu kwa hii namba. Unajua nimekupigia na credit yangu. Unajua credit huko majuu na jina kata sana. Nitashukuru hata nikipata kidogo. Mungu akubariki mama. Yeah.